Mmoja kati ya waandishi wa habari za michezo na burudani ameweza kuandika makala haya, anasema anguko la Simba lilianzia hapa. Mafanikio ya Simba katika michuano ya klabu bingwa Afrika yaliwauza sana sokoni wachezaji wao mahiri ambao kiuhalisia ilikuwa ngumu sana kuwazuia kulingana na aina ya klabu zilizowahitaji enzi hizo, ikizingatiwa profile na maslahi makubwa waliopewa, lakini mnyama alipata fedha nzuri. Bahati mbaya sana kwa Simba, wakijaribu kuingia sokoni kusaka mbadala sahihi wa Chama na Miquissone, lakini haikuwezekana. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa bodi ya Simba Abdallah Salim Try Again, yeye mwenyekiti alikiri kuwa kuanguka kwao kulianzia hapo, na ni kweli si rahisi kureplace wachezaji wenye daraja kubwa. Ni mchakato, ni safari, na ndiyo maana mnyama tangu hapo alianza kujitafuta, na kipindi ambacho aliingia msituni wapinzani wao Yanga walikuwa wakijiimarisha, na hapo hapo wakachukua mchezo na ndiyo hawa tunaona sasa wakitawala soko la nchi. Yanga wanaokwenda na kocha ambaye ndiye aliyesaidia Yanga kufika hapo kiufundi. Pongezi kwa Engineer Hersi Said, ndiye aliyemleta mwalimu huyu, lakini ndiye alisimamia mchakato wa usajili huu wa kibabe uliopita. Changamoto kubwa kwa viongozi wa Yanga walionayo ni kutafuta kocha sahihi ambaye ataendeleza mpango mzuri wa wananchi walioanza misimu mitatu iliyopita. Kwa kuwa Yanga walifanikiwa, tafsiri yake hata mahitaji yanabadilika kuanzia kwa viongozi na hata kwa wachezaji. Wana matamanio ya kupata maslahi makubwa na hata kuboresha CV zao kwa viongozi wao. Wanahitaji kulinda kile bora walicho nacho na kuboresha zaidi. Sio jambo geni kwa klabu kuondokewa na wachezaji au benchi la ufundi. Swala ni viongozi kutuliza vichwa ili kuona njia sahihi ya kuendeleza yote waliofanikiwa. Nina imani vita ambayo wanaipigania ama wanaipigana kwa sasa viongozi wa Yanga itakuwa ni kubwa zaidi kuliko ile ambayo walipigana msimu mitatu iliyopita katika kuijenga Yanga tuliyoiona miaka ya karibuni. Ni sawa na vita walioipigana Simba baada ya hatua kubwa walioipigana kujiweka katika ramani ya Afrika. Sasa hivi wanaipigana maradufu kwa kuwa kila wanachokifanya hivi sasa watu wanalinganisha na kile walichokifanya miaka kadhaa iliyopita. Watu wanadai mafanikio zaidi. Bwana, mimi nimemaliza. Hii ni Talent TV, endelea kukaa na sisi kunako mitandao ya kijamii. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo. Langu jina Alimshana, ukiniita Ali Swaleh pia utakuwa hujakosea. Instagram, Facebook na YouTube ni Talent TV yangu, pale unaweza kunicheki ni alismart_og, utakuwa umetisha sana. Naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Bye bye.